Mpya. So tuma.
Aya, Angalia, angalia kila kitu kwa WhatsApp yako 0707, angalia private account.
Sawa.
Nimekutumia huko.
Ndio namwambianga nyinyi kila siku, jaribu kudepend on your own. Jaribu kuosha mtu plot upate 10 bob yako pe watoto. Mwanaume anaweza akakugeuka anytime. You motherfuckers women wenye wana depend on men. Anytime a man can leave you. Depend venye utafundisha watoto, depend venye unaweza lipa rent because si kuzuri. Mi naambianga comment section wangu, tafuta kibarua. Mi nauzanga madera hadi saa 7 na mjaijua kwa nini. Just learn venye mwanaume hata kienda unaweza lisha watoi.
Yeah.
Comment section wangu nimewambia mara ngapi? Amujuangi nimewahi pitia ndo kwa maana wapeange hiyo advice. Nawambianga tafuta hata kama ni panti uza. Mwanaume anaweza kukuacha ile situation utakufa. Ingekuwa mimi sina kazi sasa ningekuwa wazi wapi? Ningekuwa sina watu wazuri wenye wananiambia school fees hapo nini how much nilipe. Bravi nalipa how much nilipe. Ningekuwa wapi? So wacheni leo niwape story yangu. Hamjawahi jua story yangu.
Yeah.
Aya, nini nifungie posh room uende ulale. Nataka kuongea na Jenny kidogo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nyakwar amegongewa na moderator.
Eh? Ala. Hemu tupe hiyo habari vizuri.
Amekuwa pink.
Ah, ah. Kwani ndo anibioga mabwana kila kukicha jamani?
Sitaki. Oh God, baby.
Huyu na Kiduli na maneno. Unajua hii TikTok mtakuja kunimaliza.
Too much information.
Yaani ye kwani anagongewaga yeye mwenyewe kila kukicha. Yeye ndo anaibiwa tu bwana.
Wako live na Jennifer. Jennifer ameleta chai ya moderator wa Nyakwar mpaka wamezaa.
Reply. Hakunireplyia tena. Na mimi nikasema sitakwambia. Sio mwenye nilikuuzia ukaniambia ah, wacha kunipea mambo za huo mtu, nikasema hata sitakwambia.
Haya sasa nyamaza nikwambie kitu. Wewe hata message yako mimi sijai kuambia ukweli.
Wameza.
Wewe uliniulizanga mbona nimeachana na baby daddy, sikuwahi kukujibu. Si ndio? Udem alikuwa moderator wa Nyakwar nikitrend TikTok for the first time. Unasikia? Udem akakuwa nikifanya kitu anashare na baby daddy. Anamwambia angalia kuna mwanaume anamtaka na ni moderator. Kujua huyu jamaa, nyamaza kwanza ni explainie watu wangu pia.
Lakini mimi nikimjua alikuwa amekujaga kwako. Ah, mimi nikimjua alikuwa amekujaga kwako na boyfriend.
Nyamaza. Wacha boyfriend. Mimi amewahi nipeleka kwa bwana yake mwenye alizaa naye first born na bwana yake afadhali huyo Nyakwar. Huyo ndiye atakutusi bila pesa huwezi kaa kwa hiyo nyumba. Wacha nikwambie tu. Because mimi nitapeleka watoto wangu shule, nimezoea kulipa rent, nimezoea kufanya kila kitu. Mimi hata huyo baby daddy simtaki. Madam alikuwa nadhani eti juu mimi niko na pesa kidogo naweza pea baby daddy ya mtombe. Sasa acha nikupee story mali ilianza.
Yeah.
Comment section na mimi sifichangi. Wacha nikunywe kidogo tena.
Yeah.
By the way, mseme nimetaa pink. Mimi najilipia rent, school fees najilipia. Venye watoto wangu wanakula ni wakina Noela wanajuanga. So nyamazeni.
Yeah.
Inauma na nimeachana na yeye almost 4 years. Na unaniandika inauma. 4 years nikilipa rent. Uko sawa kweli? Aya, landed. Ni poa mumeland. Pali Jennifer ametoa story. Mimi sijui. Jennifer kwanza hebu weka hiyo screenshot hivi. Ndio niambie watu venye kumeenda juu kuna landed wenye wameingia wageni wajui kenye inaendelea. Weka hiyo screenshot. Nataka kuanzia watu wangu mpya.
Nyakwar kutumia screenshot uende police station peke yako.
Mbona unakataa kuwekea watu wangu screenshot?
Wanyakwar anataka ile polisi huyu anataka kunia kwa mtego huyu naona. Ni hapo nilikuwa naandika watu kwa TikTok.
Haya.
Wewe ndio wewe ndio unajua kwenye OB wanga zinatoka.
Ngoja, ngoja nilete screenshot watu wangu waone.
Wewe weka peke yako, nishakutumia kila kitu evidence mpaka chat zangu.
Comment section ngojeni. Haya, nitumie kwa private line niwekee watu wangu.
Mpaka chat zangu nimekutumia kwa line yako private, angalia kila kitu.
Watu wangu wanasema wamefika, wanataka nianze mpya. So tuma.
Aya, angalia, angalia kila kitu kwa WhatsApp yako 0707, angalia private account.
Sawa.
Nimekutumia huko. Oh.
Ndio namwambianga nyinyi kila siku, jaribu kudepend on your own. Jaribu kuosha mtu plot upate 10 bob yako pe watoto. Mwanaume anaweza akakugeuka anytime. You motherfuckers women wenye wana depend on men. Anytime a man can leave you. Depend venye utafundisha watoto, depend venye unaweza lipa rent because si kuzuri. Mimi naambianga comment section wangu, tafuta kibarua. Mimi nauzanga madera hadi saa 7 na mjajua kwa nini. Just learn venye mwanaume hata kienda unaweza lisha watoto.
Yeah.
Comment section wangu nimewambia mara ngapi? Amujuangi nimewahi pitia ndo kwa maana wapeange hiyo advice. Nawambianga tafuta hata kama ni panti uza. Mwanaume anaweza kukuacha ile situation utakufa. Ingekuwa mimi sina kazi sasa ningekuwa wazi wapi? Ningekuwa sina watu wazuri wenye wanaweza niambia school fees hapo nini how much nilipe. Bravi nalipa how much nilipe. Ningekuwa wapi? So wacheni leo niwape story yangu. Hamjawahi jua story yangu.
Yeah.
Haya, nini nifungie posh room uende ulale. Nataka kuongea na Jenny kidogo. Hatifunguka tumefika. Mimi nitawafungukia because mi TikTok imenisaidia kupeleka watoto shule. TikTok imenisaidia kulipa rent. TikTok imenisaidia a lot of things. Nitawafungukia. Kuna madada zangu hapa wanaweza nisaidia na advice. Sawa?
Yeah.
Funga hiyo mlango.
Kina Opulent Chiri comment section wote wako hapo watakupea advice kabisa kabisa. Ni uchungu.
Nifa, before nifungukie watu. Wewe ndio umeleta hii story. Hebu anzia watu venye meenda alafu nionyeshe hizi picha.
Ah, we mimi nimechoka. Mimi nishapeana chai mimi hata maliza hivi sikia kirudia kabisa.
Ah, watu hawakukuwa.
Ae, hata BK anapeananga chai wani.
Hakuna basi wewe ndio unaongea na huyo mama, unanidanganya mimi rafiki yako na unaniuma ukinipuliza.
Ah, sijawahi sikia Boskiana akirudia chai mara tatu. Unataka kunirekod? Unataka kunirekod? Unataka kunirekod?
No, comment section.
Nakujua.
Jennifer amejuaje hii story kama wako pamoja na huyo mama?
Leo ni Friday. Leo ni Friday. Leo kesho ni Friday. Mpaka Monday.
No, hata Luocha kwa hapa.
Hey.
Wacha nimpandishe. Jennifer, umejuaje story kama wewe na huo mama mko pamoja? It's either you tell TikTokers the truth na mimi niongee upande wangu. Juu wewe ndio umeleta hiyo story. Ulijuaje huyo mama ni wa baby daddy wa Nyakwar? Kama sio wewe kupeleka maneno yangu na kunichanganya na huyo mama. Ambia watu kweli, wewe ni nyoks. Wewe ni nyoks. Wewe ni nyoks. Wewe ni nyoks. Open up, tell people the truth. Wewe ni nyoks. Unacheka by the way. It's not even. Jennifer, acha nikwambie kitu leo.
We, ati mimi ni
Ni wewe umenikuja na hii story kwa live yangu nikiwa na watu 2000 hata 1.2. Ukaanza hii story. Mlikutana wapi na huyu mama ukajua hadi amezaa?
Ambia watu na wewe ndio umeleta screenshot ya huyu mama kwa TikTok. Sasa unakataa kuongea, itabidi ni mute uanze ndio mimi nimalizie, nime mute. Umeambia watu huyo mama ameweka account private juu watu wasione watoto wake wenye amezaa.
No, nimeambiwa na comment section.
Hakuna comment section wanakutrigger. Open up.
Comment section imeniambia account iko private Nyakwar. Wacha Nyakwar, wacha kunigeuzia.
Aya, oh, comment ni wewe umeanika.
Nyakwar, wacha kunigeuzia Nyakwar.
Comment section kuenda kwa account ya huyo mama kumchamba.
Nyakwar, wacha kunigeuzia mambo yako Nyakwar wewe.
Ah. Jennifer, unajua kama naweza kukudrop by the way. Wacha kunikula kichwa, umesikia? I swear na nikikudrop sitawahi kungole na nitakublock hadi kwa TikTok. Comment section ndi huyu ndiye ameanika, huyu ndiye ameanika hiyo story. Comment section akaenda ukapata iko private because kuna watu wa Nyakwar walikuwa wanaingia kwa hiyo account ikapata iko private. Hiyo account ndio comment section wana wanasema anza mpya venye kulienda. By the way, sitaki ujinga. Leo ndo nataka kujua kama unakuanga no, nataka kujua kama unakuanga true friend ama wewe ndio ulipeana baby daddy akatoba huo mama pea mimba.
Na si wewe umekuwa ukipeana story yako Nyakwar.
Naweza kuwa naye kama rafiki na napitia tu magumu mbwa.
Ah. Umesema mimi ndo nimepeana mbora ya baby daddy. Si ule.
Jennifer, hata hiyo story ya huyo mama. Ngoja kwanza ngoja nicharaze huyu.
Lakini hebu nikuulize nini ngoja kidogo.
Wewe Bonet, mtu akikudecline unatoka hapo, umesikia?
Hey, what's up?
Shit guo.
Wait, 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 wait.
Hebu shuka enda huko mbwa hii. Kichwa kama
Ah, why is she doing like that now? Can you hear me? Please don't go. Can you hear me? How you doing?
Wewe huku kumeharibika alafu unaniambia hapo how are you doing? Where are you going?
How you doing? Can you hear me?
Ah, nataka kurudi kwa Nyakwar mpaka leo akuwe maroon. Nataka kumfanya leo akuwe maroon, eh?
Don't speak. Don't.
Ninataka leo akuwe maroon. Hata na red. Nataka akuwe maroon. Na kuna watu wengi 5.1.
Unajua Jennifer, by the way, kama utaongea, wacha tu tukosane ishe by the way, between two of us. Because it's not even a must mimi to have you. Ni wewe umeleta hii story ya baby daddy. Na I'm the one mwenye una comment section huyu Jennifer ni mimi nipeleka wakati huyu baby daddy alipata accident. Tulikuwa na huyu hata hiyo kuma waka ilitupaka Mombasa. Akajua baby daddy. Amekuta baby daddy kama amepeana mimba ndiye ananiambia leo. Unasikia? Na mimi namwambia niliachana na baby daddy long time ago. Yeye ndiye so Jennifer, weka hiyo screenshot na uanze mpya. Ama mimi na wewe, I will never talk to you again. I rather be alone. I swear.
Wewe ngoja kidogo, kuna watu nataka ukanya hapo kwa live yako. This one is not about Anabenta ama nini. Peleka kierere yako huko kwa akina Anabenta tafadhali. Sawa? Hapa sio kwa Anabenta, hii ni live ya Nyakwar na live ya Jennifer. Peleka mkundu wako huko kwa akina Anabenta, sawa? Ukasimbu huko. Ati uliambiwa na Ana, na Ana nini? Ana ni nini anaweza niambia? Nini anaweza tuambia kwanza? Ania anaweza advise kina nani? Ona hawa. Sasa nyinyi mnaambia kina nani sasa?
Toka kwa haya, usisome comment section yangu. Acha tuanze mpya, my dear sister. Anza tu polepole, niambie kulienda, usisome comment section wa Nyakwar. Ukimaliza pia watu wangu wanataka kujua the side of Nyakwar. So anza tu vizuri, usikuwe nyoks Jennifer by the way. Anza.
Wewe ndio unaniita nyoks na mimi si yuko nyoks.
Ndio nimemute. Ni wewe umeleta hadi screenshot ya huo mama na nikakwambia huyo ni moderator wangu, nilimblock after kwenda. Kumbe chanzo cha huyu mama kwenda kwa mali zake alikuwa anatombana na
Wacha nikwambie, wewe ndio unafanya hii kesi inakuwa extra extra nini.
No. Why? Why? Can you explain yourself? No, kesi kuwe rahisi. Can you explain yourself? Comment section wangu, huyu demu mwenye nimetumiwa hapa na Jennifer anaitwa Nyasuba. Sasa anajiita ati ameolewa kwa kina baby daddy wangu.
Ni uchungu sana.
Sasa anajiita jina yake ni nani Jennifer? Chisiaya. Chisiaya ni huko kwa kina baby daddy wangu.
Angalia wewe, nimekutumia kila kitu by the way, Nyakwar.
Hii ni gari yangu, huyu mwanamke nilipeana gari yangu, ngoja.
Wacha kujifanya mjinga.
Hii ni nguo ya baby daddy wangu kama amenioa nikiwa takataka. Amevaa hii ni nguo yake.
Wewe umejuaje?
I can show you even the nguo ya huo moderator amevaa nguo.
Ngoja kidogo. Ngoja. Comment section.
Kenya nilijua.
I want to keep this woman on ngoja. Nataka kuweka kwa trap. Ulijuaje amezaa na yeye? How did you know? Umejuaje amezaa na yeye na mimi sijaongea mambo ya kuzaa.
Jennifer, ngoja, ngoja.
Umejuaje wewe?
Story yenye unanipea, story yenye unanipea.
Wewe umejuaje amezaa na baba ya mtoto wako?
Haya, tutulie, mimi nitulie, wewe utulie.
Umejuaje wewe?
Haya, tutulie, wewe utulie. Si ndio?
Yeah. Come on.
Haya, tulia, haya tulia, tulia, tulia.
Wewe umejuaje? Ehe.
Na tukue tu sober. Ulinianza aje wakati uliingia? Ndio comment yako najua ukweli.
Nikakwambia niko na chai yako.
Haya, Nyakwar, niko na chai yako. Chai gani? Sema tu.
Uligongewa baby daddy.
Ulijua aje nimegongewa na sijawahi kukuambia?
Na nikakwambia na nikakuwekea mpaka screenshot. Mbona nataka turukaruke tushinde mahali pamoja?
Haya, twende one by one. Nyakwar uligongewa, nikakwambia aje. Ukaniwekea mwenye amenigongea nakwambia huyu si ni moderator, nikastuka zile za moderator, si ndio?
Alafu venye wewe nilikukujia ulisema aje wewe uli move on.
After nyamaza, niambie watu No, mimi nili move on. Ni wewe umeniamushia niligongewa. Mimi niko na mwanaume anaitwa Jordan, nimeolewa sasa hivi.
Na zote nilikuwa nakwambia tucheke. Ukakuwa serious.
Unajua Jennifer, acha kuchanganyisha comment section by the way. Can you talk the truth?
Kwani story ya comment section ama ni yangu ni yako na mimi?
Haya, story ni yangu na wewe. Nyakwar aligongewa, si ndio?
Aha.
Comment section huwezi chukua profile picture kama ya huyu mama. Huyu mama na hizi Jennifer venye amemtukana hii yote, mseme ni clout. Kuna vitu mimi naweza waambia ni clout. If between me and Jennifer, hiyo muangalie ni clout. Lakini hii ni true story. Sasa mumeenda kwa hii account, huyu mama ameweka hii account private. Juu hii wakati Jennifer akimtukana hakuwa ameweka account private. Si ni kweli Jenny?
Hakuwa ameweka account private. Actually ile kumtext na yeye kumtext na backup na account yake iliingia.
Na mbona sasa hivi venye tumetangaza jina yake ndiye ameweka account private? Si comment yako pia watumie akili. Si watumie akili, wajue hii kitu ni serious sasa.
Aya, angalia ingine yenyewe nimekutumia pili, amba hadi aliona na akablock.
Haya, mnataka kusema ni clout? Hebu leta ile yenye alikuona na akakublock.
Acha ni screenshot.
Jennifer bado alimtukana. Akanitumia. Comment section huu ni nataka kuwaletea hadi video ya huu dem kama amevaa nguo ya baby daddy yenye nilizaa na yeye apondi. Ninataka kuonyesha saa hii.
So wewe ulikuwa unajua ama ngoja? Wewe ulikuwa unajua?
Sikuwa najua. Unaona venye umenitumia screenshot?
Tuanzie hapo. Ulikuwa unajua?
Ngoja, ngoja babe. Venye umeniambia, mimi unajua uliniongelesha ukaniambia nikadhani ni jaba. Nikakwambia kuja TikTok tuongea, mimi niko stress. Wakati nimeenda kwa video ya udem, nikakwambia Jennifer, si ni gari yangu ilitumana baby daddy anitengenezee because anatengenezanga magari. Huo dem amekaa kwa hiyo gari yangu akiwa na mimba. Naweza wapeleka comment section na nionyeshe hiyo video. Ngoja nionyeshe. Ameweka account private already.
Ameweka private saa hii.
Haya, nilikuwa nataka kuwapeleka kwa gari yangu. Gari yangu mimi Nyakwar. Yenye huyu dem amepiga picha ndani ya gari yangu akiwa na mimba. Ulikuwa nadhani umewin loto. Kama mimi ndo niliacha huo mtu. Ulidhani umewin. Hakuna kenye huyu dem amewin. Madam, ndio utapitia magumu because this man cannot even pay for your house rent. Huyu ni Nyasuba moja moderator wangu. Kama ni club, siwezi clout chase na Nyasuba. Mbona ameweka account private? Sio ni Nyasuba. Na comment section wangu anajua Nyasuba alikuwa comment. Mna Nyox ni huyu. Thank you. Lavi, wacha kuandika hizo Nyox mingi. Ngoja kwanza tu ujue mahali true story iko ndio andike Nyox Lavi. Tulia kwanza kidogo. Watu wa Nyox ngojeni. Haya, kuna udem anakwambia Gremo anakwambia anamjua alikuwa moderator wangu. Msiandike Nyox kwanza. Mjue the side of Nyakwar.
Waambie wa type mic igonge 370 ama igonge 1000.
Ah no, Team Nyakwar, mtulie. Mtulie.
Wacha kuwakanya, waambie wa type mpaka igonge 1 million.
Because hiyo Nyox unaenda kublokiwa.
Ambia hivyo. For information, type mpaka igonge 1.7 nyox. Au utani change anything.
Leta picha ya baby daddy. Maybe nikulete picha ya mwenye nimepata saa hii. A very handsome man. Maybe uniulize mwenye niko naye saa hii nikupe picha, lakini ya baby daddy.
Endelea. After umezoom profile yake, endelea.
Na sijui mbona comment section amuoni hii ni udem, huu ni Nyaso. Jennifer, mbona hukuchukua video ya udem akiwa na ameza Wacha ni ama can I explain the side of my story? Wacha niulize comment section. Comment section, can I explain the side of my story? Mniambie yes. Ndio mtajua sio mboka. Go ahead. Papa Jones. Thank you, wacha nilete Papa Jones. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja nilete mwenye sasa anajua ukweli ya Nyasuba kutombwa na baby daddy wangu na kazana hii. Wacha nilete Papa Jones. Papa Jones alikuja na huo mwanamke kwa klabu yangu kunidanganya yeye ni moderator wangu nimbaie pombe. Papa Jones panda. Papa Jones, msidanganye watu wangu. Huyu Papa Jones. No, comment section nawapenda na mnanipenda. Wacheni tu mimi leo ni open up. Papa Jones huyu mwenye anaandika letter alikuja na huyu mama kwa ba moderator. Papa Jones, kuja tu upande hapa juu, juu maybe ujui kenye naendelea, ni kwambie kenye Nyasuba alifanya. Nyasuba alidhani amewin mtu ako na pesa, akawin takataka ya mwanaume akampea mimba. Papa Jones, unaona anacheka? Acha nimulete. Papa Jones, utarogo usipande hapo. Wacha rogwe tu. Huyu ni sister, huoni ameniita nani? Wewe unashinda watu wamerogwa na mamako anarusha mafi kwa mabati za watu saa 8 ya usiku. Hiyo uonangi mamako ni mchawi na baba yako. Baba yako anatomba hadi ndizi huko Kisii. Unaandikia watu ni warogi. Wewe unanijua aje na mimi niko Kayole? Baba yako huko anarusha mafi kwa mabati, huo huwezi sema because wewe hujulikani. So unashindaga tu wewe huyu kwa mchawi. Mchawi na mama yako anatomba hadi ndizi. Analala hadi na maiti. Hiyo huwezi sema. Mwanamke mjinga matiti kama slippers.
Yeah.
Mnapenda kujaji watu kwa hii app. Huyu ni ndugu yangu amenigift for how long?
Ndio hii picha ya gari yako, ndio hii picha ya gari yako.
Ako level 33. Hii si ni gari yangu, niwapeleke kwa hii gari. Ngoja.
Ndio hii picha ya gari yako, ndio hii.
Nyamaza, nyamaza. Comment section wapeleke kwa hii gari. Nikipea baby daddy ananitengenezea. Waonyeshe. Waonyeshe na niende chini waone hizo vitu.
Sasa utaanza kuniambia pia, si unaona pia hii nimetumiwa ama? Si unaona pia hii nimetumiwa?
Umetumiwa. Aya, naenda kwa gari yangu. Aya, waonyeshe naenda kwa gari waone kama ni jaba. Unajua hawa watu wamenibeba ufala. Jennifer, weka hiyo gari. Naenda kwa gari yangu saa hii. Ngoja ni mimi.
Si hata hii unaona nimetumiwa. Ama hata hii nimetumiwa.
Jennifer, mambo.
WhatsApp. Poa sana.
Eh?
Evidence kwa karatasi.
Mwanaume mjinga hadi watu wa kwao wamemkataa. Ngoja evidence ndio naenda kwa gari yangu saa hii usiku comment section. Tulieni niwaonyeshe kama huyu sio moderator wangu amepika picha kwa gari yangu na mwanaume amempea mimba. Ngoja. Si mnasema ni cloud. Na uje Papa Jones mute, anajua kila kitu. Na wapeleka kwa gari yangu. Jennifer, onyesha hiyo gari juu naenda chini. Onyesha.
Pika kwanza.
Sawa, nipe kifungu ya hiyo gari. Mwanaume mjinga mwenye hata rent hawezi lipa. Mnaniambia nini? TikTok inanilipia rent. Inanipeleka watoto shule. Nyasuba alikuja ndani akidhania huyu mwanaume anaweza mpea pesa. Huyo ndio takataka niliacha long time ago. Ati moderator. Unatomba. Ngoja ni John Papa Jones nakwambia kwa nini ulikuja kwa baba yangu hiyo siku. Hata leo niko penye.
Tangu nikunywa chai yangu ya 5 million. Tutakunywa chai zote kwa TikTok, hakuna huruma. Tangu nikunywa chai yangu ya 5 million one week. Hata masufuria tutazileta kwa TikTok.
Jennifer, share zitaniua kwa inbox. What happened?
Ulikuwa unatajwa tajwa, inasemekana wewe ndio ulipelekanga huyu msichana kwa Nyakwar by the way.
Mi nilimpeleka ama tulipatana mi nikienda ku promote Nyakwar.
Wewe ndio ulikuwa boyfriend yake.
Boyfriend mnaota sikuwa najua. Boyfriend ana alikuwa moderator wa Nyakwar. Are you kidding me?
Before aende apatana baba Pondi, wewe ndio ulikuwa umempeleka huko.
Papa Jones alikuwa na dinya Nyasuba, ako kwa besi yangu.
Ai, Jesus.
Papa Jones nyamaza nipeleke kwa gari yangu uone kama ni kweli. Huyu unasikia? Papa Jones alikuwa anatomba huyo mama. Sasa ngoja niende kwa gari yangu. Papa Jones mute. Mute naenda kwa gari comment section waone. Nenda gari nyingine. Nipe torch kwa hiyo simu nyingine. Jennifer, nataka Kwa gari mwambie comment section.
Acha nikwambie, mimi nilikuwa nasikia Papa Jones level 35, sikuwa najua ni kama ni wewe papa.
Na comment section, huyu Papa Jones ndiye alikuwa anatomba huyo Nyasuba.
Ah, shtuka, nashtuka nacheka naisha. Ayaya. Ah, ay, Nyakwar umeamua kunigeuza.
Sasa kuja nifungulie hapa. Fungua hapa. Baby daddy alidhani amewin loto. Papa Jones yeye kwa gesi mwenye alikuwa anatomba Nyasuba. Thank you. Twende.
Customer amegeuka kuwa bibi. Customer kageukia Nyakwar kakuwa bibi. Kutoka kwa pineapple punch mpaka kwa wife. Eh, ui. Kuongewa ni constant. Accept and we accept the fact that we move. Kwani nini kesho Nyakwar? We accept and move na. Ai, ni nini tunateta teta kwa TikTok? Tuna accept na tuna move.
Nilimove on kitambo, nimejilipia nyumba for 4 years bila mwanaume, hata sitomboagi. Ndio Mungu amenipea mwanaume, ndio wewe ukaleta ujinga motherfucker. Wewe ni nyoks umbwa hii takataka gasia. Na imagine natoka hapa na nakublock, I will never have a friend again umbwa.
Ah, I Mwaka, how are you?
Natoka hapa na kublock takataka hii, ndio kwa maana ulibia mwanaume 5 million umbwa hii. I swear na unatoka kwa maisha yangu forever takataka wewe.
We guys, yote yote. Ala, ebu Mwaka nitumia well.
Ngoja.
Nipate mafuta ya kesho. Acha nione kama hata nione kama zinafanana viti.
Aya, leta leta hiyo viti nionyeshe watu wangu. Leta, nataka comment section hapa ndo Nyasuba alikuwa anakaa kama ametoka kutomba.
I Dragon, thank you so much Dragon by the way.
Mulika, nataka waone kama ni hii ndio kiti yangu.
Haya.
Nikipea huu, hiyo ni kiti gani? Comment section, sio ni Nyasuba akiwa na mimba ametombwa na mwenye nilipea gari anitengeneze. Hizi ni gari yangu. Ni hiyo, thank you. Nilikuwa nataka mkubali hivyo. True.
Hiyo ni gari ya Nyakwar yenye amebai na coins za TikTok.
Na uzuri God alinisaidia nikanyang'anya hadi huyu mwanaume gari. This is my car. Nilimnyang'anya hadi gari. Mnaniambia nini nyi watu? Nyasuba ulikuja kwa maisha yangu mimi ni tap the screen ninunue gari wewe beba ukitombwa. Nilichukua gari yangu, sasa unabebwa na nini umbwa hii? Nilinyang'anya huo bwanako gari. Sasa unatombwa na gari gani? Nilinyang'anya gari mbele ya polisi, kila kitu. Sio ni gari yangu alikuwa anabeba jeni.
Umeniamini sasa, umeniamini sasa.
Ndio nakwambia nilikuwa nataka comment section aseme ni hiyo.
Umeniamini.
Comment section sasa anabebwa na gari gani? Nilienda kwa polisi nikachukua key yangu ya gari. Niko TikTok na tap ninunue gari, alafu kuna motherfucker anabebwa na gari ya kitambo anazalishwa mtoto. Sasa ujue utafute pesa, usitombwe na mwanaume ana do.
Thank you. Thank you so much Nish.
Siala. Kufunga mlango. Nimenunua gari yangu nimepeleka kutengenezewa. Nyasuba umeniona TikTok, unaenda kuchukua gari yangu pige picha kwa mamako. Mimi uzuri naye I don't care. Hakuna mtu analipia rent. I don't have any money in my life. Ndio hizi kizangu zote za magari. Gari yangu maumbwa. Moderator nimeandika kama moderator. Hiyo si ni gari yangu mmethibitisha na ni moderator yangu. Imagine utakataka ni moderator yangu. Huyu Nyasuba acha nikuonyeshe. Na alikuwa anakunywa pombe hadi kwa baa yangu. Kumbe alidhani hiyo gari ni za huyo mtu. Nilienda kwa polisi, nikarudishiwa mali zangu. Uf. Na nikachana huo takataka motherfucker. Unabeba kwa gari yangu nimekaa TikTok. Nimenunua gari inanuka kuma nikipeleka car wash. Gari yangu ya kupeleka watoto shule, umekaa na mimba, unashika mimba na mwanaume na hana hata mbele wala nyuma, na uko na bwana yako, ulinipeleka hadi nikamiti bwana yako umbwa hii. Si ndio hii kifunguu? Jennifer, nikitoka hapa na kublock by the way. Umesikia? Kitu ya kwanza, friendship na yangu na wewe kama uta talk about it mbele ya watu, I swear namalizana na wewe. So open up.
I swear. Juu wewe umeanza hii story, mimi si openingi maisha yangu. Have a private life. Kama utaongea hii kitu na utajua mlijua na hatima huyu mama kama wewe si nyoks. So unaniuma ukinipuliza ati kosi wewe ndio ulipeana huyo baby daddy akatombe na uta. But me I don't care. I have somebody now who can take care of me. And nimelipa rent yangu almost 4 years. Huyu akilipia Nyasuba rent. Nyasuba, hiyo gari ulikuwa unakaa ulikuwa unajua ni yangu. Nilinyang'anya huo takataka. Muulize hiyo gari yenye unabeba sasa ni gani? Sasa anatembea na matatu. Mboka, sawa. Weka hapo ni mboka na matiti na fagia chini. Mwanamke kuma kama kikapu, hata suruali yako kubadilisha ni shida, unatambo na kana suruali the whole day. Ushaniona mimi nikifanya mboka za matakataka kwa platform yangu? Peleka hiyo matiti yako imesaga huko kama mkoma ya Jennifer. Umbwa hii.
Kuma ya Jennifer tena imetokea. We. Bestie, we move, bestie, we move.
Ah, usiniite bestie by the way.
Bestie, we move now. Saizi tuko na tuko na Jordan.
Ati ni unajua watu wengi By the way, acha nikwambie Jennifer, unajua kuna watu wengi wanaona ni clout.
Hi Jordan shemeji.
Comment section. Mbona mnaona ni clout? Nyasuba ameweka account private kwa nini? Alikuwa moderator wangu. Alikuwa anataka kutombana huwa kidhani huyu mtu ako na pesa. Unasikia? Huyo mwanaume akamzalisha mtoto. Na saa hiyo alikuwa na bwana yake hadi alitupeleka out mimi na Jennifer na bwana yake. First born wake ako na bwana. Alizaa na mimi ukidhani nita tap the screen nikulishe. Nilienda kwa government nikapoa. Ndio hii gari yangu. Uliza huyo bwana wako siku hizi mbona anakutamba bila gari? Muulize. Nilichukua gari nikijua unatombe wangu kwa gari yangu. Umbwai ni hata hiyo gari inafaa hata niuze juu ulitombewa ndani. Nasikia mimba yako ulishika kwa gari yangu. Hiyo gari inafaa nibadilishe hata kama nitaosha 100 nikule na watoto wangu. Ulitombewa kwa gari yangu. Alafu funny thing, comment section. Jennifer, mi naye mi napenda kuopen up na few friends of Nyakwar. Because kuna watu wanajua Nyakwar anasema ukweli hapa. Na kuna watu wanaona ni clout. But kuna few women like me wenye wanajua I'm talking the truth. Hata Chiri anajua. Sio ati Chiri ajui. Chiri maana akitype hapa, Chiri anajua. Comment section wacheni niwapenee hapa. Hii story ya Jennifer ameleta. Mimi sipendangi maisha yangu hata juu because I'm paying my rent. Napeleka watoto wangu shule, najilipia everything mbele yenu. I swear to God. That's why mkionanga nimeenda hata biashara mtu nakaa hadi saa 7 ya usiku. Nipate hata hiyo rent ya watoi. I left that relationship. Si mnasemanga ni kiwete, si kiwete. Ako kazi analipia Nyasuba rent. Na huyu Nyasuba alikuwa moderator wangu. Kama mjui. Moderator wangu.
Umesema tuache kuweka watu moderator wenye tunajua wanaweza tunyanyulia mabwana.
Na baada ya comment section unaonanga mtu mwenye anakwambia club yako iko wapi? Na ni moderator. Unaambia wewe ni moderator wangu, kuja tu ukunywe pombe. Akakunywa pombe.
Watu wamesema wataka kusikia hicho chenye unasema wataka ku open up, mpaka saa hii huja open up.
Unajua ni wewe ndio unanipeleka mbio, hutaki ni open up kwa watu.
Okay, sawa, ongea basi. Nimekuachia space.
Na before ni open up, watu wako 6K hapa. Ni wewe ulianza story. Kuna watu wanataka juu wewe ndio ulileta Nyakwar maneno.
Ah, si walikuwa waniita Nyox, mimi siongei tena, nishafunga mdomo.
Uanze alafu mimi. Si unaona wewe ni Nyox. Mbona hutaki kusema?
Ah, si wewe mwenyewe umeona baya kiti yako na kiti ya huo msichana zinafanana.
Ulijua haya, watu wangu wanakuuliza ulijuaje hiyo story kama wewe si Nyox?
Eh, waende wakatafute marafiki pia wakosane na huko.
Mbona wewe utembee watu wako penye ulijulia story ndio kaniletea mbele ya watu juu umeongea kwa TikTok live ukaonyesha picha huo mama kwa TikTok.
Comment ya kwangu sijawaambia kwenye nilipigiwa simu.
Watu wangu wengine hapa wakaniandika Nyakwar ni Nyasuba.
Ah, comment ya kwangu nauliza.
Na wacha nikwambie kuna hadi timu Nyakwar hapa wanajua huyo Nyasuba akasema amekuwa akitomba baby daddy yako for so long.
Sijasema nilipigiwa simu ama
Wameandika hapa. Ni wewe ulianza story, wewe ni Nyox. Hata ikosi ni wewe ulipeana Katombo juu wewe ndio tuende na wewe Mombasa wakati utakataka alipata accident. After accident, hata hoja, wacheni niwaambie, kwa second wife after kunitupa nimeteseka na watoto, Mungu alimpea accident.
Mimi Nyasuba sio rafiki yangu.
Vile alipewa accident Nyasuba, nyumba ilishindikana kulipwa. Juu mtu amelala Mombasa na ni mtu wa jua kali, nyumba ya Ya huyu mama angeweza kulipa. Hizi vitu zinalipuka kwa nini? Nyumba ya huyu moderator wangu, huyu mwanaume alishindwa kulipa. Juana do. Unajua watu wananielewa, wanajua Nyakwar anasema nini. After huyu mwanaume kupata accident, wakina Chiri wakanichangia, nikamlipia hospital bill. Nyasuba nyumba alichukua ya 10,000, huyu jamaa hakuweza kulipa. Saa hiyo mtoto wako. Huyu mwanaume amepata accident. Nyumba haiwezi lipwa na Nyakwar atakuja TikTok na tap tap, watu wangu wananisaidia kulipa rent. Watoto wanasoma. So Nyasuba akaona kimeuma. Jennifer, unajitingisha ama utaongea? I swear nita drop because una disprotect by the way. Una disprotect na wewe ndio umeleta hizi stories za ujinga hapa umbu.
Patije, hebu nilaitenie garari moja hapo tukisonga mbele.
Uzuri mimi niko na mwanaume, nishaolewa na nimekaa 4 years bila kutombwa. Kuma yangu sasa ikiona mbora inafanya tu. Because mimi nilijua mimi ni mwanamke supavu. Naweza piga mtu dasta watoto wasome. Hakuna mwanaume ashaye nilipia rent. So Nyasuba wewe ni kama kuruka mkojo kanyaga mafi. Kama mimi niliacha huo takataka juu hizi ni provider. Wewe utaweza. Mimi kuma yangu inafanya hii.
Nikuulize. Kuna shida baby daddy wako akizalisha nje na amuishi na yeye?
No, no, no. Hakuna, ako sawa.
Mbona unamweka? Ukiulizwa mbona unamweka unasema nini?
Unajua kubweka ni mbona wewe umeleta hizi maneno kwa TikTok? Ulijua aje? Hiyo ndio kenye naniuliza. Najiuliza, and you are my friend.
Wewe nimekuuliza vizuri.
How do you know all of this and you did not even talk to me? How do you know?
Nyakwar move, ume move on.
Jennifer, I have a man. Sasa niko na bwana anaitwa
Then concentrate na huo mwanaume basi, jua mwanaume ataona kama bado hujaiyo.
Lazima ninge clarify kwa comment section kwa Nyasuba. Mimi nime move on. Na kutoka lini wanasemanga bwana ni kiwete? Huyo mwanaume yuko kiwete. Mwanaume alioa comment section leo mwelewe. Alioa Nyasuba, moderator wa Nyakwar. Wamezaa naye mtoto mmoja. Nyasuba akidhani huyu mwanaume. Nyasuba, for your information, gari nilichukua na police case, niko na kia gari yangu ndio hii. Then ulidhani ni mimi niko tap tap, ni tap tap, nipe mwanaume akutombe. Niliwachana huo mwanaume baada ya kujua yeye ni motherfucker. So mimi nilimove on lini? Wacha kudanganya watu wako. Unatembea na mimi nalala na wewe nje, najilipia bills ukiona. Ni lini si I move on? Ni lini?
Uli move on kitambo hata venye nilikuuliza.
Halafu mbona wewe umeleta hizi maneno kwa TikTok kama wewe ni rafiki mzuri? Mbona uleta kwa TikTok?
So, okay, sawa. Mimi ni mnafiki then.
Wewe ni mnafiki. Mwanamke mzuri unanipiga simu. Wewe unaniambia tu niko na siri. Ukaweka huyu, nikakwambia huyu si ni moderator wangu. Mbona uleta kwa TikTok na mimi nime move on? I have another man who want to marry me.
Chai zinaongelewa wapi?
Tutawapea chai mwaka yote. Chai ni Jennifer na Nyakwar. Hamuja kunywa. Mtakunywa hadi zenye ziko na mafi. TikTok ikinyamaza hivi tunalipua. TikTok inanyamaza hivi tunalipua. Lazima tuwa entertain.
Sieli nimekunywa yako ukiwa hapa kuliko nikapande kwa Boscan.
Hey, ile umefanya mzuri. Umekunywa yangu niko.
Alafu
Leo wewe ni good girl.
leo nimebehave kuliko niende kwa mali safi nikapande guest.
Ha, leo umekunywa yangu hapa. You are the best.
Alafu umekunywa tu kama tuko naye hapa tumetulia. Hakuna haraka, hakuna vita.
Wacha nipatie, wacha nipatie mademu. Ati wacha nipatie mademu wenye wanatuwatch hapa kitu, niwaambie tu kitu moja. If you are a woman and you are broke up with your baby daddy, learn how to hustle in life because you don't know your tomorrow. That man mwenye amekukeep kama husband anaweza kukuruka anytime. Na huyu mwanamke mwanaume umeweka kwa nyumba unamuita baby baby baby. Hako na baby mama inda amepeana mimba na ujui ni Nairobi. I swear. Siku moja utaniambia naambia ukweli. Utakaa na mwanaume like 10 years na kumbe ako na mtoto nje na anamprovidea hata wewe nyumba hawezi lipa. So if you are watching Nyakwar Janeko live na kuchuna hivi. Niko na wasichana hapo wadogo wenye wananielewana kenye nasema. Just know how to work hard so that you can take your kid to school. You can manage to pay your house rent. Wakati atakao tomba huyo ghasia, hata usiwahi lia. Mimi sijawahi lia TikTok because of heartbreak, but nimewahi pata heartbreak na sijawahi lia kwa TikTok. Naambianga, mbona nawaambianga mwanaume kazi yake ni wakati wa mia. Mbona nawaambianga usiwahi date mwanaume ana pesa. Nimekuwa nikiwa vitu zote nasemanga nimezipitia. Hakuna kazi sijapitia kwa lesson za Nyakwar. Mnakujanga inbox mnaniambia, "Oh Nyakwar, uliniambia hivi nikalearn lesson."
So nawaambia learn how to work hard. Sasa huyu anitomba moderator na ni baby daddy. Na huyu moderator alijua tumachana na baby daddy, akagoogle baby daddy. Cindy aliweka page ya baby daddy ya Facebook. Huyu mama akakuwa moderator wangu, akagoogle baby daddy, akatomba baby daddy, akampea mimba. Gari yangu ya nimenunua pesa yangu nikipeleka garage ya baby daddy, ndiye alikuwa anapigia picha. Madam, sasa na mimba yako na mtoto unapeleka aje kliniki? Because serikali nirudishia kila kitu yangu. Ulizeni huyu. Serikali alirudishia gari yangu. Huwezi bebwa tena kwa gari yangu. We mwanamke unatombwa na mtu wa jua kali. Huwezi hata jilipia rent. Lazima ujilipie. Na we Nyasuba, kazi yako ni kugombana na baby daddy wa Nyakwar. Mimi watoto wangu ni wakubwa bana. Wewe ndio unazaa saa hii. Mimi watoto wangu kitambo mtoto wako akija kufika class 8 nitakuwa na mtoto anafanya kazi. Analipia rent and everything. Wewe ndio unaingia kutombwa na baby daddy mwenye aliwachana na Nyakwar. Mtoto wangu atakuwa anafanya kazi ya jua kali akinipea pesa. Wewe ndio uko na mtoto wa class 3 tuna compete tio Nyakwar kwa social media. Wacha nitombe baby daddy yake, ape daddy bro damn. Comment section, look for something to do in life. And don't trust your friends. Huyo dada mwenye unapeleka kuintroduce kwa boyfriend yako ndo ule siku yeye anaenda out, unabaki kwa nyumba. Utajiuliza mbona unabaki kwa nyumba? Hali kutake over kitambo lakini hujui. Ukienda hata out utaenda peke yako. Usiwahi beba your friend. That friend of yours can change everything within a minute. I swear in the living God. Ukipendana na mtu enda peke yako. Mimi huo Nyasuba alipanda kwa mali safi kwa wenye wanajua, akaanza kusema Nyakwar anajifanyanga, kumbe Nyasuba amepewa mimba kwa mali safi, alikuwa na mimba ya huo baby daddy. Don't trust everybody in your life comment section. Don't trust. Si ni Nyasuba amezaa na huo mtu. Hata huo mtu si ati ako na pesa anaweza atalipa nyumba ya 50,000. Mimi aliniwachia watoi wangu, nimesomesha. Next year Pondia na join. Watoto wangu anakula bila baby daddy kunisupport. I'm telling you people the truth about Nyasuba. Na huyu Nyasuba ni alimwahi nipeleka mimi Nyakwar kwa baby daddy wake mwenye alizaa naye first born. Sikujua anataka kutambwa na huyu mtu. Akaniambia mimi ni moderator wako, wacha ni Papa Jones anacheka hapa. Alitomba huyo demu. Papa Jones unaona amecheka ametoroka. Alikuja kwa club nikawarentia lodging wakatombana na Nyasuba. Huyu Papa Jones. Na story ilitoka wapi? Kwa Papa Jones. Papa Jones alitomba Nyasuba. Si umeona akicheka? Huyu demu mwenye ametomba na baby daddy, huyu Papa Jones amecheka hapa. Alitomba Nyasuba. Na mimi ndo nilipa hiyo nyumba akitombana. Nashindwa moderator aliwacha aje huyu Papa Jones akaenda katombana na baby daddy. Comment section. Learn how to go to hustle to your kids. No matter umepata watoto na mtu. Learn how to hustle. That man can reject you anytime. Saa yoyote. Huo mtu anaishi naye anaweza akakuacha. Tafuta pesa, weka biashara kidogo. Lisha watoto wako. Forget about the money you have. Huo mtu anaweza hata kukuua na kuweka chini ya kitanda na kuforget about you. Learn how to love your kids. Work hard. Osha watu vyombo ulipwe 20 bob. Enda osha watu ploti ulipwe 30 bob. Lakini wachana na maisha za mwanaume. Kana yeye kama statue. Kana yeye na distance. Huo mtu atakuruka anytime soon. I swear. I thank God mimi nimepatiwa marafiki wazuri wenye shule ikifunguliwa watakwambia how much the school fees of push. Kama saa hii school fees ya Pondi ilishalipwa na Ndungu kitambo. Pondi anamaliza saa hii. Next year ndo ana join junior secondary. Ndungu alilipia Pondi school fees. Nishamaliza. Thank you Ndungu. So I have the connection in TikTok app. Nikikwama nitaulizwa hujalipa rent na nisaidike. Nyasuba ulikuja kwa hiyo mtu kidhani anaweza. Sasa hivi umekwama na watoto, uendi kazi, watoto ni wawili. Bwana yako mwenye ulipeleka kwake na mtoto wa kwanza, Papa Jones mwenye alikutomba anacheka hapa amekuruka. Ulidhani baby daddy wa Nyakwar ndio hii kifungu yenye nilikuwa nakupeleka kwa nini? Na umekonda, umejipima kwanza. Umekonda, afadhali mimi niliachana na yeye like 10 years ago. Umekonda. Hey, ulipata mimba ya baby daddy wa Nyakwar ukakonda ni kama unakufa. Ukakonda, hata afadhali mimi sijawahi tombwa. Niko sawa. Sitaki hata mboro kwa maisha yangu, lakini nimepata mtu. Hebu nimweke nione kama ako hapa. Leo na mtang, huyu ni nani Jenny?
Hi.
See, there is something about two of us today.
Nyasuba mwenye anagombana ndio mtu aliona mwanaume mwenye hata fanyi kwa serikali.
There is
Mimi nizae sasa hivi mtoto na mtafanyi kwa serikali. Nataka mnavaa kwa serikali, ukikataa naambia Ruto msara yako inakata kati.
Amen.
Unadhani mtu anatengeneza mapikipiki? Hauna akili by the way, Nyasuba. Hauna. Sasa hivi mwanaume alipata accident, umerushwa nyumbani. Sasa umeweka account private, mwanamke mjinga. Ulinipeleka hadi kwa baby daddy yako. Mwenye anakutomba amekuza, we go.
There
Go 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 go. Leave us alone.
Sasa hii kinacheka nini na
Eh?
we?
Mbona haongei? Jennifer, mimi naona tu niko block. Mbona huongei kwa hii mata na ni wewe umeleta kwa TikTok? Mbona huongei? Mbona umekasirika na ni wewe umeleta story. Tena umeruka Nyakwar. Hadi ni wewe umeleta hii picha ya huyu mama mwenye lakini nyinyi pia wanawake. Kama Nyakwar ndiye aliwacha huyu mwanaume hawezi lipa rent. Wewe pia unaenda unatomba na mtu kama wewe anakupea mimba. Uko sawa? Jennifer, nimekupea chances mara ya nne. You need to explain kwa TikTok by the way. Na naweza piga hadi saa hiyo pule.
Kitambo nilikuwa naonanga kina mamangu tukilelewa tukiwa wadogo, watu mamangu akienda wapigane na bibi ya wenyewe huko ushago, agitumwa itagwa utumwa. Utumwa ni ile wazee wanaamka asubuhi na mapema kukuja kukuonya, huyo bibi yako tumetumwa kama wazee wa kijiji, wasiwahi piga bibi ya nani. So na mimi
Kutumia AI. Kama uko na experience ya kutumia AI, nikikwambia kata kichwa ya Nyakwar, uweke picha ya mganga ikiwa chini, alafu post. So kama uko na experience kutumia AI uniambie. Aya, unakata kichwa ya Nyakwar ama Jennifer, alafu naweka mwili ya mganga. Amevaa nguo za uganga na kichwa yake, sio sura ya Nyakwar naweka hapo. Kama uko na experience on AI, uniambie sasa hii mimi nitakuwa na magoons. TikTok, hii TikTok sasa hii sitaki mchezo. Guys, sasa hii mimi I'm following my dream kwa MCA. Na follow dream yangu kwa MCA. Sitaki ma stress mingi. Sasa hii naongea na kina Mosiria, akina Jalas, akina Sakaja. Sasa hii sitaki una watu TikTok. So tafadhali nataka ku launch goons, nataka watu watatu wako na AI. Watu watatu wamejua kuoperate AI. Mtu ametusi tunabully. Tunabully mpaka deactivate account. Number 1. Hiyo mtu akinibully akitusi post amekufa. That's step 1. Upost huo mtu muandike rest in peace, alafu naweka ile song inasemanga ni ayo umeniacha bila magalao angalao safiri salama usalamu Maulana tutaonana. Watu tunazoeana kwa hii app, na mimi nataka kuwa MCA. Tumeelewana kwa mambo?
Siko salama. Hi TikTok. Hi TikTok.
Uko poa? Guys, nimekuja TikTok late sahi. I'm following my, by the way guys, niko busy sahi, I have a lot of meetings by the way, kusema kweli. Sasa ile time nilikuwa live saa 1, nilisema kuna meeting I'm joining by saa 3. Nilikuwa na kina Mosiria, akina Jalas kwa conference meeting na Sakaja. Guys, nitasimama na chama ya UDA. So I think kila mtu ako na right yake, si ndio? Mimi nitasimama na chama ya government ya UDA. I will be MCA ya Mugumoini in Lang'ata Ward, Lang'ata 1 Ward. So help me God. So saa hii sitaki, saa hii kuna takataka alipanda ndege for the first time. Bado watu wanachora, idleness ni mbaya. Mtu anatandika kitanda ya hoteli anachora red.
Anachora red na flower hapo. Alafu pia mwambie huu takataka ameenda Mombasa, Mombasa ikiwa cheap. Kama kuna pesa aende Mombasa December. Pia anarekodia video. Aende Mombasa December. Sasa Mombasa is cheap. Hiyo hotel sometimes sasa hii ina bei 4500 a day. Hiyo hotel alikuwa unafikiri hapa ni nini? Guys, wacha nikwambie TikTokers. Umeona watu wanakuja kusema hapa wanapost kwa expensive thing, akiwa kwa Impex expensive things. Those people, they don't have money. Umeona hawa watu kama hawa kumkorogo hizi hizi. Hao ndio watu wako na pesa usiwaone hivi. Hautawahi ona akipost vitu expensive. Mimi wacha nikwambie, mimi niko na karibu na Karen hapa. Karen kuna vitu poa sana. Mimi hajakai nini ni post huko. Takataka ameenda Mombasa for the first time. Anakuja kuniaddress. Guys, mtu ameandika one time hapo, block those people. Kila mtu ako na dream yake, kila mtu ako na support yake, kila mtu ako na kura yake. Si wewe kuna kura yako, usiende tu two term. Mimi ni mtu wa two term. Yeah, mimi nitasimama na two term. Guys, wacha nikwambie. Let me tell you. Ukiwa business person, kama uko na business Kenya, wacha nikuaibie siri na unataka kuingia politics. Rule number one, support government. Ukikuwa against government, watakuchunguza biashara zako zote. Hiyo ndio advice nilipewa kwanza na Jalas. Aliniambia, Jalas told me by the way, aliniambia kitu moja. Wewe ni business person, don't go against government. Ukisupport chama yenye sio ya government, let me tell you guys. Number one, guys, kama nasema uongo muniambie. Kama uko na businesses Kenya, usikuwe against, kama unataka kuingia politics, usikuwe against government. Wewe sema mimi kitu Ruto anasema Ruto ako sawa. Na mimi ni mtu wa two term jameni, mnisamee tu. Kama wewe ni gifter yangu na wewe ni mtu wa one term, utanisamea tu. Jameni tafadhali usiogope kunigive kwa sababu wewe ni mtu wa one term. Mimi nani mtu wa two term, nitasimama na two term. Nyakwar, by the way, Nyakwar muniombee, nataka nasimama MCA. Yeah, and that's my dream.
Sasa mimi nitakuombea aje president na unasemanga naua watu, mimi ni mchawi.
I think like
Si uchawi itakushika usikuwe president.
we ulisaua nani tukaona?
Si unasemanga kwa platform yako Nyakwar ni mrogi.
Kuna mtu saa huwa we kwa akili yako usaua mtu.
Ah, wewe sio unanijua, umenikuwa na mimi mara mbona sikui na wewe ndio umenichosa TikTok. Si ningekuwa wakuua ningekuanza na wewe.
Hey, a call from United Kingdom. Ngoja. Niko na call express. Unasikia calls na receive sasa ilikuwa podium. +447 United Kingdom, United States. Alafu mtu wako Kayole ameenda Mombasa for the first time.
Hi, Miss Scarlett.
Eh? Mbona apokei sasa? Hello Bwana Sudi. How are you? Hello. Kwani network ya Sudi sio poa? Ngoja nipokee. Hello. Hello. Eh? Ni mute sawa. Hello, niambie. Ni mute. Wacha ni mute sahi. Ni mtu na ni mute. Guys, wacha ni mute kidogo. Mute, mute. Mute iko wapi jamani? Where is mute? Oh, sasa inaanguka. Guys, tangu niingie politics hata sijui mtu ana mute na wapi. Oh, ndio hii.
Thank you love.
Ajuza uko sawa?
Unanitafuta maneno, acha Malisafi amalize. Thank you my love for the gift. Thank you so much. Acha Malisafi amalize. Uko na maneno?
Ona kala yako imerudi.
No, acha no, ngoja Malisafi amalize. Jennifer, by the way sitaki maneno yako. Acha tu na mimi please.
Kala yako imerudi. Ulikuwa umeshakuwa papo.
So ni wewe Nipeanga bleaching umbwa hii.
Ni sasa nimeshapata goons. Hey, akini pata goons number one. Nimeshapata goons ako na experience na AI. So guys, sasa hivi tunabully watu. Sasa hivi pia tuko na lawyers wako idle. So mbona ile ya Meli watu lawyer yangu ali reply haraka with immediate effect. Yeah, sasa hivi tunabully watu. Yeah, sasa hivi kama uko experience na AI unakata kichwa ya Nyakwar, unaweka kichwa hapa chini, from hapa chini unaweka kichwa picha ya mganga, alafu unaweka picha ya Nyakwar huko juu. Yeah. TikTokers mko funny. Ay, kwa Mungu TikTok. TikTok mna baba. Hey. Anyway guys, by the way, nasema kweli. Nasema hivi. Saa hii by the way, for sure I'm entering into politics na naongea na watu wa maana sana. So guys, I'm still need a support for campaign inaanza, mimi ninaanza campaign January. So posters wangu sasa naondi ukifika December, ukipita Lang'ata utaona kuna billboard kubwa, Victor Koth Were aka Elias Malisafi for MCA of Mugumoini Ward. Chama ni two term. Yeah. So guys, mimi nasema tu kweli, mimi mtu wa two term for sure. Yeah. Nitasimama na chama ya two term. Mungu anisaidie. Wasiponipea ticket nitaenda independent. So cause mimi mtu wa biashara, nikikosifai kuwa against government. Si ndio guys? Kila mtu afollow dream yake, si ndio Nyakwar? Wewe kaza ukidhaa unaweza kuwa hata mganga mkubwa Kenya. Unaweza kuwa na pesa baadhi Nyakwar. Mganga mkubwa Kenya. Anyway guys, aya mnasema aje Nyakwar, uko aje?
Uko salama.
Uko salama?
Mbona ongei na Jenny?
Eh?
Mbona ongei na Jennifer?
Ako wapi?
Umuoni?
Sinaona wewe uko hapo peke yako. Mko wangapi?
Oh, huoni Jenny?
Ako hapo?
Hebu mo.
Hello. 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 So guys, saa hii ukiona mtu ame address, imagine mtu anaenda kuspend, alilipiwa ndege for the first time. Amelipiwa mpaka hoteli. Mimi hoteli I can even afford myself. Alafu mtu kama yakuja kunichokora. Ameenda akachora maflowers huko, amechora sijui happy birthday, sijui babe takataka. Hizo ni vitu za maskini ndio wanafanya. Siku hizi wadosi wafanyagi vitu kama hizo. Alafu uwaba goes kuja kuniaddress. Na alafu unatoka Mombasa, una mdomo yako imekauka, unangoja watu wafungue speed. Roses, roses. Na ulikuwa na spend pesa huko Mombasa, badala uendelee nayo. So umekuja hapo umecheza, ulicheza game the full day. Unarekodia video. Jana niliona Omondi alikuwa anataka tension ya Mosiria. Mosiria akamlenga. Ati anakuja ana support Mosiria hapo. Guys, sisi tunaongea na Mosiria kwa simu. Muulize. Yeye yeah, anajisipa hapo, anajisipa. Omondi amejua hata focus of nini? Manager ya bank, branch manager of bank. Eh? Sisi tunaitwanga kwa bank, tunakaa na manager chini. Akikubembeleza uchukue loan. Eh? Omondi anyway, taki kumention Omondi, wewe bibi yake alianza kuvaa alichanuka juzi akianza kuvaa katakundu juzi. Mimi nilipata wangu wakijua wakisajua kuvaa katakundu. So kuja kuniambia amevaa anza kuvaa hotpot juzi. Unachukua video hapo nyuma akiseksek. Wewe nicheza bibi yake hajai nikosea, anaweza wakanyaga wote. Pia unanirekodia video ati unaniita takataka. Between mimi na wewe nani takataka? Aya guys, saa hii I'm launching Omba Omba movement. Hataki kujua ukuwa broke, ukuwa Naomba pesa ya kampeni ya next year. So kama unataka, nawaambia ukweli. Kama in any way uko na level na utapitia kwa life yangu, nitakuomba. Nikuomba mara tatu hujatuma na kublock. To agree? To agree, saa hii natafuta pesa ya campaign. Nifaa nianze campaign Januari. Naanza kitu inaitwa omba omba movement. Kama uko na level na nimekuomba pesa mara tatu hujatuma, unablokiwa automatic because you are not our member. Goons, mtu kama huyu una block na tunambully. Tunataka tukue tu, tunataka tukue tu. Mtu kama huyu umeona tukiblock mtu kesho tunapost amekufa, ama unataka kichwa yake unaweka kichwa ya mtu amekufa kwa sanduku. Unaweka kwa sanduku, unataka picha yake amelala kwa sanduku. Yeah. Kama ime explain poa. Hizo level 30 yenu mimi sijui mlipeleka wapi. Si mlipeleka wasichana huko kuwanyongesha wasichana. Mimi na kuentertain nakuja uenjoy content yako bure. Sasa nitawa block. Utaki kutuma kitu na kublock. Tumeelewana? Sasa hii tunaanza goons, Madiaba goons na Omba Omba movement. Tunaweka poster, tuta launch karibuni. Na sasa hii tunabully watu. Mtu ametubully, tunabully. Number one, una step one, una post amekufa. Number 3, mulini gift nikafungua saloon. Kama uko hapa TikTok na hutaki kuja saloon yangu, usikuje live yangu. Ukisonga nywele smart tunakublock. Ukisonga nywele smart hujakuja saloon yangu tunakublock. Sina content ya free kutoka leo. Nilifungua saloon, I have a very expensive saloon, VVIP saloon and barber shop. Sahi mliniuliza mambo ya massage and waxing. I'm launching massage yangu na and waxing itaanza kufanya kazi by kesho kutwa. So nyinyi mmenisupport nikafungua saloon. Alafu mtu anakuja kwa life yangu amesonga mzuri na hajasonga kwangu. Huyo mtu block. Kama uko Nairobi, tunakuuliza uko wapi? Kama uko Nairobi na hujasonga kwangu na kublock. Haya. Watu wa majuu wanatoka majuu na wajakuja kusongwa kwangu, huyo mtu tuna block automatic. Hakuna vile mtanisupport kufungua salon alafu mkuje kusongwa. Rules and regulation. Number 2, una book appointment ama you can just walk in. Kama hutaki kuniona, wacha nikwambie siri moja. Kama hutaki kuniona, umeweza walk in. So, wacha nikwambie siri, sijui kila mtu. Umeweza kuja saluni yangu hata kama ziko, alafu unipostie, nilikuwa kwa live safi. Si lazima nikuwe hapo. Si lazima introduce yourself ati mimi niko nimekuja saluni yangu. Kuna watu wamekuja, but kuna watu wanakuja hata mimi sijui kama walikuja. Alafu nasuka tu picha na nasema ai, huyu alikuwa saluni yangu. Kama you feel like support, you don't want to see me kwa sababu mimi mtu wa chai. Sitaki nikuone. Unakuja tu. Umeweza kuja, by the way kuna wenye wanatamani kusupport, wataki waonekane ni yao. Unakuja tu na support, mimi nitajuaje ni wewe? Alafu unakuja ukinipigia tu picha hapo unasema kumbe huyu mtu alikuwa kwangu. Kama nani alikuwa kwangu. Sitaki kumention, maybe hapo hataki kujuana. Nikastuka. Huyu alikuwa. Umejua huyu Jennifer huyu. Ndio namuona sasa hivi. Huyu Jennifer kana sasa hivi nimemblock, lakini nitamunblock tu, ni it's about time. Sasa hivi nimemblock. This woman, but they let her give flowers where flowers belong. Alikuja kunisupport na alisupport kweli. Ya sasa kuja kunisupport kwa salon yangu na aliniachia pesa mzuri by the way. Alitengeneza kucha, akatengeneza nywele, akatengeneza mguu. Nyakwar Janeko anakuja tu akizalipwa. Maybe alipiwe ndio akuje. Haizi kuja na pesa yake mimi nitakuwa.
Ndio hizi bado sijawahi toa.
Imagine alizange bado Jennifer sasa hivi kwa utoe itakuja kuharibia leo.
2 months, 2 months.
2 months. Jennifer. Kwani ni course?
Wacha nikwambie kwa nini mimi nilikuwa nalipiwa nichukue kwako. Uber hadi kwako ni 2,000. Kushuka nywele ni 5,000. Nilisema afadhali nichukue Kayole na 1000. Kenya unashuka na 5,000, Kayole na 1,000. Ndio kwa maana naacha kuja.
Guys, I want to explain this thing. Guys, Nyakwar mimi nakwambia ukweli.
Sawa.
Watu wa Miss Nyalangata can tell you. Nyakwar Lang'ata is very expensive for sure. Utapata nyumba nalipa 50,000.
But nikitoa hii nitakuja uniwekee ile ya maroon. Nitakuja uniwekee kama ilikuwa.
Wacha nikwambie, let me tell you.
Thank you, my lovely
Unapata nyumba Nalipa 50,000. Na unataka kwangu nikuje nikulipize bread 500. It doesn't make sense why? It depend. Umeje huwezi compare Lang'ata na Kayole.
Na wewe mbona unakuja
Malizavi wewe
Guys,
wewe, wacha nikwambie, mimi nakuja kupromote juu
instead sahi. Hii nywele unaweza niwekea na pesa ngapi? Thank you my brother pastor.
Eh?
Malizavi, hii nywele kwa saluni yako naweza weka na pesa ngapi?
Nyakwar.
Nyamaza Jeni.
Mimi nakujaga mpaka Lang'ata juu wewe nikiwa club ulikuwa wa kwanza, first people kuja
Hii nywele pesa ngapi?
Mimi nilikuwa na support huyu.
kunisupport kwa club yangu.
Ah, najua Malizavi, hata juzi nasikia umekuwa kwa klabu yangu.
Tulikuwa hadi anakuja kula lunch kwangu.
Hii nywele unaweza niwekea na pesa ngapi?
Malisafi haikangi wig.
Oh.
Niko na mtu ya wig. Jennifer, wewe ulikuja place ya wig.
Hi TikTok pastor.
Wig inawekwa huku. Mungu inawekwa kwa nini? Mungu inawekwa huku kwa headquarter. Si niko na mama mwingine hapa anaweka wig. Si mmoja mimi niko na headquarter.
Na akiwekea mtu wigi kama hii ni pesa ngapi ama ya Jenny?
Alafu hiyo ni 2,000. Ama niangalie. So, Nyakwar, it depend na nini.
Eh?
Guys, we could have we will support the cancer business, you guys change my life. If you are feeling to come and support me, si lazima umeet na mimi.
Thank you.
Umeweza kuja wewe unisupport na nini? Because kama uko Lang'ata, si lazima kuna najua kuna wenye wanataka kuogopa kwa sababu mimi mtu wa chai. Just come support me. Alafu nipigie picha. I think kuna one of the biggest gift alikuja kwa saluni yangu, nikaona tu amepost. Na sanga mpaka nikamtext, "Bye, kwani ulikuwa kwangu?" Yeah, ananiambia I was there. Na mimi pia niko na service provider mzuri by the way. Niko na service provider mzuri.
Na wewe unatusupport aje juu mimi nimewahi
Aya guys, na wenye wanatafuta kwa kazi kwangu.
Hadi Monique mambo
kukusupport. Sasa zingine pia wewe unakuja hata Kayole kama kunywi pombe na bahati watu wa Kayole.
Aya, na wenye wanatafuta job kwangu, mimi nataka kuambia kweli. Number one, usikae shida shida. Mimi si employee watu wamekaa shida.
Eh. Sio mtu mwenye anakaa shida utakuja kumchange sure.
Tafadhali. Wacha nikwambie, na nikikuemploy kama uko na wait, nikikuemploy kama umekaa shida shida, make sure umechange within 2 months.
Thank you, Pastor.
Do you know kuna watu there are people can't even change.
But Malisafi, unajua kuna watu wanakaa shida shida lakini wanajua kazi.
Wacha nikae chini nikwambie, mimi niko na experience Jennifer. Wewe mwenyewe umefungua nini one spirit juice. Let me so wacha nikae chini. Jennifer, wacha nilete kiti. Guys, mimi sijanunua kiti ya surrounding, nitachanga juu kesho ninunue ile kiti ya wa TikTokers wako nayo. Mimi natumia hii.
Hii
Yeah, guys, nitachanga, si masi.
ati umesema kiti ya
Si uninunie hiyo kiti Jennifer anasurugua nayo.
ati unasema kiti ya surrounding. We
Ya kiti ya surrounding. Guys, niko na hawa waganga, wacha tupige story. Nasikia mliwapea, hey. Huyu nani anaingia? Ah, guys, umetumia lion baze. Hey. TikTok what? Guys, someone called TikTok what?
Pastor,
Anakuja kunigift.
pastor,
Ni TikTok level 41.
pastor.
Eh? Ni nani?
TikTok pastor anakuja Kenya.
Level 48, si level 41.
Malizavi is coming to Kenya.
TikTok pastor.
Eh, he's coming, anakuja kutumeet all TikTokers from
Lion.
Amepoesha chai.
Kenya. He's coming to Kenya.
TikTok pastor. Mimi requesting lion. I want to campaign from next year. Yeah. Roho safi tu let me be honest.
Pia hata
Me, I'm requesting lion. I'm a big for money gun.
asiungetulia hata upewe hizo hizo kofi.
So the person give you money gun and say you are a big for money gun.
No, nasema wewe kwa sasa wewe nyinyi hamtaki kunipewa kitu. Wacha niongee naye. TikTok pastor anasikia Kizungu?
Eh, si ni Mnigeria.
He's from ako US, anasikia Kizungu.
Oh, ni lakini anasikia Kiswahili.
Ya, ongea na Kizungu. Kizungu ako yako US ni Mnigeria.
Okay, TikTok pastor, my name is Malisafi. I'm the current sitting TikTok president. So I want to request, thank you for much for the money gun. I really appreciate. But lion work better on me. Yeah, I like lion when I post it on my platform and people were jealous, people will see it when I post it, they will tear kitanzi. So if you have a lion, please, I just request on willing. Please, tafadhali, please guys, hebu follow TikTok pastor anaweza nitumia lion.
Hebu wacha kuniandikia mambo za Kamambo. Sasa Kamambo ni mtu aukaa kwa platform akini address mimi Kamambo kweli?
TikTok pastor, wacha nikuambie Jennifer. Hao watu ni kuwalenga. Mimi sahii mali nimefika vile naongea na kina Mosiria.
Eh, mimi mtu asikuje kuniandikia, mtu ananiaddress by the way, sitaki.
Let me tell you. Mimi mali nimefika naongea na kina Mosiria, kina nani.
Sitaki.
Yeah. Bro, please, TikTok pastor, tafadhali. Level 48.
Ni rose.
Machangu ni red.
Air Force
Mansafi ongea na ya odhi oroni, wuo kode odhi oroni. No orono.
Yeah, TikTok pastor, please. I just requesting my life is being. Mbona mna play life ya? Nini kila siku nikiwa live kila mtu ana play kwa live. Why are you guys playing my life? Si kila mtu akwenda content yake. TikTok inaniletea hapa. Your life is being played on some Your life is being played on some people's screen.
Haiko. Masi, thank you.
Why you guys play my screen, my life? Si mkue life yenu. Sasa hii nimechange, nimeletea hii kitu mara mingi. Your life is being displaying on the search screen. So umeona? Who is playing my life on the search screen?
Unazumiwa, ikimaanisha hivyo unazumiwa. Hi Rapid, Rapid nitumie
Unazumiwa.
I'm trying, amesema I'm trying to feed people in Kenya.
wewe.
Can you help me organize? Yeah. Where? I'm a very big mobilizer. Give me lion. I will stand here from tomorrow.
So you cannot help a pastor without a lion.
TikTok King trying
You cannot help without a lion.
Let me tell, ngoja. Let me Nyakwar nini angama timi.
Aweyo, aling, ang'eyo koro.
Nah, that is a very I'm a very good in mobilizing, bro. I'm very good on mobilizing things. Ask comment section, they will tell you. I'm not that thing small. I'm not small in TikTok platform. I can mobilize you. And when I meet you, the people will come and full package. Yeah. So you guys do your necessary. Abia will do my necessary. Yeah, I just want request. Just I'm not like you are paying me. It's not like you are paying me. It's not like you are paying me, but I just request lion because I'm hungry right now. You say you are feeding Kenya. I'm hungry. Don't see me like this. I'm hungry. Yeah, I'm hungry. I just eat the maragwe. Maragwe and yesterday chapati.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.